Na leo.
Ningeacha.
Pole.
Yaani nimechelewa.
Vipi lakini? Mbona haraka sana umechelewa?
Hapo sawa.
Subiri nikuvalishe. Nisije nikakuumiza.
Taratibu.
Taratibu. Ewa, sasa hapo naweza kaenda kazini.
Hapa inaonekana bonge la baba sasa. Na mikono.
Napenda kuikunja hivi.
Ah, ikunje hiyo, nyosha.
Kwani kunja kwa nini sasa?
Ah. Sasa tunaingia ofisini. Ofisini takiwa. Sawa sawa.
Hata
Haya, asante.
haya, kazi njema, mimi niko ndani basi.
Haya, asante. Hao ndio wanawake ninaowahitaji. Wanawake ambao wamefunzwa wakafunzika katika mafunzo kutoka kwa wazazi wao. Mwanamke amekuandaa vizuri, kanivisha shati vizuri, kani nimesahau miwani, lakini sio kale kapimbi kale. Ah! Huyo ndio mwanamke wa kuishi naye.
Hivi kaka una shida gani? Una shida gani wewe nikuulize kwanza? Una shida gani? Wewe tulikubaliana kuwa hii mimba tutaitoa, lakini naona kimya kabisa. Yaani unakausha. Unaona kabisa ni nzuri kwako wewe. Nakwambiaje hii mimba nataka tutoe, la sivyo naenda kukushtaki.
Hivi mimi na wewe tuna ugomvi? Nimekwambia kabisa, njoo nyumbani tuilee hiyo mimba. Umekataa. Sasa hivi unapiga kelele. Makubaliano yangu mimi na wewe ni kuilea hiyo mimba na wala sio kuitoa.
Hii mimba hii naenda kuitoa kwa gharama zozote zile. Sijui unanielewa?
Sasa sikia nikwambie. Unajua muda wote tunachekeana, tunafurahi tu. Ukijaribu kuitoa hiyo mimba, ukisubutu, ndo utakuja kunijua mimi ni nani. Waulize wenzio wanaonijua vizuri.
Ulea na nani mimba? Utalea na nani? Mimi hapa. Tulee mimi na wewe mimba. Hivi wewe unajielewa unachokiongea? Unajisikia unachokiongea? Mimi siwezi kulea mimba na mpuzi kama wewe. Wewe. Yaani
Ah, kumbe unijui vizuri eh? Sasa nakutimbia pale pale nyumbani kwenu. Nitakaa pale pale mpaka utakapojifungua. Afu namchukua mtoto wangu. Cheza 40,000 wewe.
Ah. Huyu mwanamke atakuwa ameenda wapi huyu? Eh? Maana ndani hayupo. Na huyu mwenzake pia katoka. Kaenda wapi? Asia ameenda kukutana na kizee chake kile. Ah. Ila poa. Ngoja mimi nisikilizie kwa sababu mimi ndo mzee wa tukio. Yaani mimi ni mzee wa tukio kweli. Haya, ngoja nisubirie na tukio hili linalokuja, si tukio gani?
Kama umekasirika, shida nini? Niangalie huku. Sikiliza. Mimi sio kwamba nilienda sehemu mbaya. Nilienda tu hapo uwanjani hapo kupunga upepo sababu niona nimeboeka sana. Kwa hiyo ndio maana nikaenda huko.
Kumbe unaenda uwanjani hapo?
Ndio.
Ah, vitu kama hivi unasemaga na muda mwingine sio naniliu tu. Vitu vidogo hivi unaongea kabisa. Sawa.
Alafu sikiliza nikwambie kitu. Si nilikuahidi nitakupa jibu zuri?
Na.
Ni kwamba nimekukubalia.
Wow!
Nini unafurahi?
Siongei sana.
Ah, mimi nipo ndani.
Haya.
Oh, nimefurahi.
Wow! Wow, afande nimeisha mimi. Hii ni fursa. Nikitania tu hapa. Ngoja nikabaluze. Baluze, baluze, baluze.
Wewe.
Sasa
Wewe una shida gani wewe mwanaume?
yaani utakaa humo humo ndani mpaka utakapojifungua. Maana yake mimi nimetaka twende kiustaarabu, wewe unataka twende kwa heka heka. Sasa kaa huko ndani. Naenda kukuletea kila kitu. Ukitaka miguu ya kuku, ukitaka ndimu, ukitaka udongo, vichwa vya kuku, sijui nini, vyote nakuletea huko huko ndani. Yaani wewe na mtoto wangu, yaani nitawatunza vizuri sana. Yaani wewe mwenyewe utaenjoy maisha. Yaani utasema ningejua toka mwanzo, hizi tabu zote nisingepata. Kwa hiyo kae kwa kutulia mama, usijali.
Acha ujinga wewe.
I love you.
Wewe. Wewe. Wewe paka mweusi. Wewe.
Aliyemleta
Nakwambia toka. Toka. Toka nyumbani kwangu. Toka. Toka nyumbani kwangu. Utakuja toka nyumbani kwangu.
Kabisa.
Toka.
Wewe nitakuvunja.
Nimekwambia nyumbani kwangu utaondoka. Sio umenielewa? Utavunja nani?
Wewe thubutu, usicheze na hii namba.
Nivunje uone. Hey.
Nilikufumbia macho naona zinanitaka usinipande kichwani.
Wewe nikusadani? Eh? Ninakupanda sana nifanyaje? Nakukata mimi. Wewe
Aha.
Tulieni.
Wewe umefuata nini hapa?
Ngoja, napiga.
Yaani nasemaje huyu mwana?
Wewe mzee njoo hapa. Wewe
Na mwana utanumiza mpenzi wangu.
We, mimi mpenzi kutoka lini?
Asa mbona nikataa?
Ah. Aha. Kumbe haka kachungu kachura kadogo kadogo unatoka nako.
Usiniite chula.
Ngoja, hebu subiri.
Usiniite chula.
Wewe, hebu tulia.
Nini?
Hebu tulia.
Asiniite chula shangazi lako hilo.
Ndio basi, hebu ngoja, subirini kwanza, subirini. Hebu sikilizeni kwanza. Wewe mtu mzima na wewe mtu mzima.
Mimi sio mtu mzima kama hilo shangazi lako hilo.
Wewe shika adabu yako.
Sikiliza.
Wewe ni shangazi tu.
Shangazi wewe. Wewe nitakulamba makofi.
Nisikilize, mimi si ndo mwanamume hapa, nisikilize, mimi si ndo kidume. Nisikilize sasa, mimi ndo kidume hapa. Nisikilize, mimi ndo mwanamume sasa. Sio kitu anaongea na sasa, sikiliza nani? Sikiliza, wewe mpenzi wangu na mpenzi wangu. Hapo tumeweka kitu uzima. Nimemaliza.